Naitwa Edwin Clement Kipimo, ni polisi kata wa kata ya Lumemo. Changamoto ambazo nakabiliana nazo katika utendaji wa kazi zangu ni namna ya kufika kwenye maeneo. Kata yangu ni kubwa, kata yangu ina vitongoji 17 na vitongoji hivi vipo mbalimbali. Lakini si hivyo tu, vitongoji vingi vimekaliwa pia na wakulima na wafugaji. Kama mnavyoelewa, wafugaji huwa hawakai maeneo ya karibu. Wakati mwingine wanakaa milimani, na wakati mwingine wanakaa mbugani huko ambako kwa kutumia usafiri wa baiskeli sio rahisi kufikika. Lakini wakati wa mvua pia ndio changamoto inakuwa kubwa zaidi. Baiskeli hauwezi ukaitumia kwenye maeneo ambayo yana matope au maji yamejaa. Changamoto nyingine ya pili ambayo nakabiliana nayo, bado kuna makundi ambayo ya uvutaji wa bangi kwa maana madawa kulevya yamekuwa yakiniona yananikimbia. Hivyo nichukue fursa hii kwa kuiasa jamii kwamba watambue mimi ni polisi wa jamii, mimi nahudumia makundi yote, makundi ya walemavu, makundi ya watumia madawa kulevya, makundi ambayo yanakiuka sheria, yote ni makundi yangu. Hivyo ninapofika na baiskeli yangu kwenye eneo lao, wasinikimbie, wanipokee ili waweze kupata yale ambayo mimi nataka niwaambie. Kwa sababu tunapoenda kuelimisha watu kwenye makundi ambayo yanatumia madawa kulevya, tunalenga kuwabadilisha. Lakini changamoto nyingine ya tatu ambayo nakabiliana nayo, kuna jamii, kuna watu ambao wanaweza wakawa wana hofu juu ya kazi ambayo mimi naifanya na wakatafsiri tofauti mimi ninapokaa na makundi haya. Kwa mfano, ninapokaa na makundi ya wafugaji, ninalenga kuwarekebisha, ninalenga kuwafanya waondokane na migogoro isiyokuwa na lazima, kwa maana kwamba kulisha mazao ya wakulima na kusababisha mgogoro. Sasa kuna tafsiri ambayo inaweza kujengeka kwamba ninapokuwa karibu na wafugaji, pengine mimi ninakuwa karibu nao zaidi ili kwa ajili ya kuwatetea. Lakini niwaeleze tu wananchi kwamba ukisoma Mathayo 9 mstari wa 9 mpaka 12, unaeleza pale, unaeleza kwamba na Mafarisayo walipomuona anakula na wenye dhambi, hawa Mafarisayo walimnyoshea Yesu kidole. Lakini Yesu akajibu, ukisoma ile aya ya 9 mstari wa 12 anasema mimi sikuja duniani kwa ajili ya watu wema, bali wale ambao hawawezi. Kwa hiyo na mimi kama polisi kata nipo hapa kwa ajili ya wale wote ambao ni wavunjifu wa sheria, wavunjifu wa amani, niwapatie elimu ili waweze kuondokana huko, na mwisho wa siku ulinzi na usalama utamalaki, kila mwananchi aweze kuishi kwa amani. Leo nimekuja nitoe elimu kuhusiana na swala zima la afya, kwa maana ya vileo ambavyo tunavitumia, si ndio? Tunafahamu kwa mujibu wa sheria kuna pombe haramu zipo ambazo zimekatazwa. Tunapozungumzia pombe haramu ni zile pombe ambazo hazijathibitishwa, zinatengenezwa pasipokuwa na kiwango maalum cha nini, cha kileo. Ndio tunasema alcohol, sawa? Ehe. Na pombe hizo tunazijua. Mojawapo ni pombe gongo, pombe ya moshi. Nimekuwa nikitoa hiyo elimu na leo natoa elimu kwa wale watumiaji na wauzaji kwamba si afya kutumia kilevi hicho, kwani kinaathiri nini afya zetu. Tunapozungumzia pombe za kienyeji, si ndio? Pombe zinaeleweka. Pombe za kienyeji ni pamoja na mnazi, si ndio? Au tembo. Lakini pia kuna common, si ndio? Kuna wanzuki. Zote hivyo ni pombe za kienyeji. Na kwa mujibu wa taratibu zetu hizo pombe zinaruhusiwa, lakini unapaswa unywe kwa kiasi, usizidishe.
Unapozidisha unasababisha madhara mengine kutokea ndani ya mwili. Hivyo basi niwaombe muwe wajumbe wazuri, mnapoipata elimu mwafikishie na wengine. Ndugu zangu, nitumie tena fursa nyingine ambayo ni swala muhimu sana, tunapaswa kulizingatia wote. Muda wa mchana tufanye kazi. Yaani kwa kipindi chote kuanzia asubuhi mpaka saa 10 tujishughulishe kufanya kazi na tujipatie kipato kwa njia ya halali. Unapopata kipato chako kuanzia saa 10 ndipo unapata nini, nafasi ya kwenda kurefresh akili yako. Lakini sio muda wa kufanya kazi wewe unacheza nini, pool table, au muda wa kufanya kazi tunakukuta wewe kwenye grocery unakunywa. Yaani wewe saa 5 asubuhi, saa 6 mchana umekaa kwenye baa unakunywa pombe. Ujue kwamba wewe na aliyekuuzia wote mna makosa. Tunahamasisha vijana wafanye kazi kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana tunawategemea, uchumi wetu unategemea vijana kufanya kazi. Hivyo basi tufanye kazi ili tuweze kujipatia vipato kwa njia ya halali na tuepukane na matukio mengine yote ya kihalifu ambayo mwisho wa siku yanapelekea uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria, na hapo ndipo polisi tunapoingia kwenye kukamata, kukuhoji na kupeleka wapi? Mahakamani ili kujibu tuhuma ambayo umeifanya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.